Nikiri tu kwamba sawa, kuna ugonjwa hatari wa corona, mipaka mingi imefungwa, ndege zilikuwa haziji, na unajua zilikuwa zinakuja tu za mizigo. Madini huwezi kuyasafirisha kama cargo, hiyo haiwezekani. Yaani huwezi kupakia dhahabu unatuma cargo, chansi ya kwamba yatafika ni sifuri. Madini yanasafirishwa, yanasafiri na mtu wa kawaida, yuko kwenye ndege kaweka juu, analala, anaangalia, anaendelea kwenda na iko juu. Sasa baada ya hizi ndege za abiria kusimama, madini yamekuwa hayasafirishwi. Lakini wathibitishie tu kwamba masoko hayajatetereka, pamoja na kwamba mwezi wa 4 ndo ili tatizo lilikuwa limepamba moto sana, lakini ndio mwezi ambao sekta ya madini tumeweka rekodi ya makusanyo. Rekodi ya juu tuliyokuwa nayo ya makusanyo ilikuwa ni bilioni 42 kwa mwezi tangu mwaka huu uanze, na nafikiri tangu hii sekta ianze, si miaka gani, lakini mwezi wa 4 tumekusanya bilioni 58.9. Kwa hiyo niseme tu kwamba pamoja na kwamba changamoto hii ipo, lakini kwa kweli haijadhuru sekta, na mpaka niliangalia mpaka tarehe 5 kwa mwezi huu wa 5, mpaka tarehe 5 mwezi wa 5 tayari tulikuwa tumeshakusanya bilioni 10. Maana kama hiyo trend imeendelea, sijaangalia kwa wiki hii, sasa hivi tunatakiwa tuwe tunaongelea karibia bilioni 20. Na trend hiyo ikiendelea, maana yake ni kwamba mwezi huu tutamaliza target yote ambayo tulikuwa tumepangiwa kwa mwaka. Na hii tuliweza kwa sababu kama wizara tulivyoona changamoto, tulifungua mipaka, kwamba leseni za dira zilikuwa ni za kanda, tukafuta hayo masharti, tukasema sasa wewe mwenye dira kanunue popote,